Game ijayo unapiga tatu.
Inshallah.
Akaona kama natania. Ndio hizi hapa. Mwenyezi Mungu alinionyesha, sio ujanja wangu, sio utaalamu, ni baraka tu.
Ni baraka tu Mwenyezi Mungu hiyo.
Ni kalma, inaitwa kalma.
Kalma hiyo. Bana Azizi amefurahi sana sana sana. Tumemuonyesha hapa ile video amefurahi. Baadaye atakupigia. Ila waandishi ndio walinichomekea swali hapa nikasema nimpigie jeshi mwenyewe azungumze mumsikie hapa.
Wala sio mimi, ni Mwenyezi Mungu amenipa tu maono.
Ni Mwenyezi Mungu huyo. Sisi Yanga tuna bahati.
Kabisa.
Pumzika kaka.
Ni baraka. Asante sana.
Pumzika. Yaani raha uliokuwa nayo leo ukimkamata nani huyu?
Toshi.
Ehe. Leo hakikisha jeshi ni humu tu baba. Humu tu bosi. Ukilala umekosea Yanga. Umemsikia Harmonize?
Anasema ni maono.
Amesema ni maono Mwenyezi Mungu amemjalia. Mbona hii kitu ya mahari haikae? Hebu shika wewe. Shika hapa.
Alafu uzi mweusi haukuvaliwa muda mrefu kwenye game.
Na wewe shika hapa. Shika hapa. Good. Aya, tuendelee sasa.
Uzi mweusi haukuvaliwa muda
Hii nimekwambia hii imenishawishi mwaka huu naweza nikaoa. Kitajua mahari bamkwe unanisikia, my future bamkwe kokote ulipo. Ukitaja mahari milioni 2 uje naleta 500,000 na jezi ya Azizi. Ukitaja milioni 4 500,000 na jezi. Yaani yangu mimi ni 5.
Kwa yule mtoto wa Moshi yule.
Nachanganya madawa, nimesema future bamkwe. Mtoto wa Moshi vipi tena?
Umesema future Bamkwe.
Future bamkwe. Ah, Mungu si yuko wapi bamkwe wangu, si yuko wapi saizi? Bana bamkwe, jezi hii ni ya kwako hii.
Ali, leo kumekuwa na picha nyingi sana kwa Aziz Ki.
Naitunza.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake leo tulikuja kufata kiatu chetu hapa. Na nichukue fursa hii kuwatangazia mashabiki wanachama Young Africans, tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Ehe, paredi ya kiatu.
Paredi
Si mnasema Yanga tunapenda sifa. Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Tunakwenda kuwasiliana na TFF, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tuzo itakofanyika, wananchi tutatoka na paredi letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndo zimeisha, ndo zimeanza. Kwa kuna paredi ya kiatu inakuja.
Nafikiri hali tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini mnahitaji.
Priska jamani, tusisherehekee.
Najua
Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu umefunga magoli 108 mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu.
kwenye mashindano.
Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata 2 kwenye finali. Season hajasherehekea bado nipeleka Zanzibar Priska kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
Nataka kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar na
Okay, kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Nimewapa hiyo exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba 1. Yaani sisi ndio wafalme wa nongwa. Ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia. Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa champion amekuja kuweka mali yake hapa.
Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga.